Ripoti zinatokea hapa katika mahakama ya hakimu mkazi kituo jumuishi cha utoaji haki jijini Dodoma, ambapo leo shauri la afande Bi Fatuma Kigondo lilikuwa linasikilizwa hapa kuhusiana na ile kesi ya vijana watano waliombaka binti wa Yombo. Na kweli tumezungumza na wakili ambaye alifungua shauri hilo, anaitwa Paul Kisabo. Ameeleza kwamba shauri hilo limeahirishwa kwa siku hii ya leo mpaka Oktoba 7 mwaka huu 2024. Lakini kwa bahati mbaya Bi Fatuma kwa namna ambavyo alivyoingia imekuwa ni tofauti sana, kwa sababu hata sisi waandishi wa habari hatukumuona.
Nilifungua shauri dhidi ya Fatuma Kigondo hapa katika mahakama ya hakimu mkazi ya Dodoma. Shauri hilo lilipangwa kwa mara ya kwanza tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2024 mbele ya Mheshimiwa Hakimu Francis Kishenyi, na siku hiyo Fatuma Kigondo hakufika mahakamani. Shauri liliahirishwa hadi leo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2024. Lakini baada ya kufika leo mahakamani tumepewa taarifa kwamba Hakimu Francis Kishenyi amehamishwa kituo cha kazi. Kwa hiyo shauri lilipangwa kuahirishwa mbele ya Mheshimiwa Tungaraja, na yeye mamlaka yake katika shauri hili ilikuwa ni kuahirisha tu, kwa sababu shauri hili halijapangiwa bado hakimu wa kulisikiliza. Lakini siku ya leo pia Fatuma Kigondo alifika mahakamani na hivyo shauri limeahirishwa hadi tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2024 katika mahakama hii ya hakimu kazi ya Dodoma. Tunaamini siku hiyo tutakuta shauri limepangiwa hakimu kwa ajili ya kusikiliza, na kama itakuwa imeshapangiwa tayari, maanake usikilizwaji wa kesi hii utaanza mara moja. Lakini ni shauri dhidi ya Paul Emmanuel Kilasa Kisabo dhidi ya Fatuma Kigondo katika mahakama ya hakimu mkazi ambao linahusu tuhuma za kubaka kwa kundi, gang rape, kinyume na kifungu namba 131 kifungu capital A kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni ya adhabu. Na shauri hili nimelifungua chini ya kifungu namba 128 kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai au the Criminal Procedure Act.